J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Asalamu alaikum kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Leo ikiwa ni Oktoba 22, 2023, mchezo wa kimataifa, TP Mazembe akimkaribisha Esperance de Tunis ambaye anacheza leo kwenye mechi ya African Football League, mchezo wa pili ambao wa Tanzania wanaenda kushuhudia kwenye dimba la Benjamin Mkapa baada ya mchezo wa kwanza ambao ulisimamisha dunia, Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly ya kule nchini Egypt. Ulikuwa mchezo wa uzinduzi na sasa leo ni mchezo mwingine tena. Kama unavyoona mashabiki ni wengi sana baada ya kupewa nafasi ya kuingia bure kwenye mchezo huu kwenda kusapoti timu ya nyumbani TP Mazembe ikiwa inatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wa nyumbani, wamejitokeza wengi sana. Unaweza ukaona tu kuna baadhi ya mashabiki wengine hapo ambao wakionekana wataka kwenda upande wa VIP. Ukiwa upande huu kidogo kama uko special, mashabiki wanaingia bure, lakini upande huu kidogo kama uko special hivyo wakiwa wanazuiwa kuingia, labda kutokana na matakwa rasmi. Wao wanataka waandaaji, mashabiki ambao wamepewa nafasi ya kukaa bure wakae sehemu gani, kwa sababu upande huu kuna viongozi mbalimbali ambao wanafika, wameona pia watumie nafasi hiyo kuwazuia mashabiki wasiende kwa wingi sana. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea matukio yote kutoka hapa J&R Mtita TV. Kuna mashabiki wengi sana ambao wanawasili hapa, wengine wakiwa wanashabikia vilabu vya hapa nyumbani kwa sababu wengi sana ni Watanzania, lakini pia wengine kutoka pale DRC Congo, raia wa Congo ambao wanaishi Tanzania na ambao pia wamekuja kwenye ardhi ya Tanzania kuja kushuhudia mchezo huo wakitoka huko huko DRC Congo kwenye mchezo wa TP Mazembe dhidi ya Esperance kutoka pale nchini Tunisia. TP Mazembe anatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama nilivyokuambia awali, uwanja wake wa nyumbani. Hivi sasa ni majira ya mchana kama unavyoona, jua ni kali sana, lakini mashabiki wengi wamejitokeza kwenye mchezo huu kwa sababu leo ni siku ya weekend ya Jumapili. Kila mtu anafanya kama hii ni sikukuu yake. Na isitoshe huu ni mchezo mkubwa sana wa African Football League, ligi ambayo kwa mara ya kwanza inatambulishwa barani Afrika, lakini pia kwenye taifa la Tanzania ndio sehemu ambapo ardhi imepata blessed, au tunaweza kusema ndio ardhi ambayo imepata dhamana ya kushuhudia mchezo huu kwa mara ya pili kwenye mechi nyingine. Endelea kuwa nasi, tapiga story na mashabiki wengi sana ambao wanajitokeza hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha tunakuletea zile habari zote ambazo zinapatikana kutoka hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Naitwa Babu Ali na pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Kila kitu kinakuwa kipo under control, udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary School, bila kusahau pia udhamini mkubwa siku ya leo tunapewa na KD Car Accessories, udhamini na JSM Real Estate. Kila kitu kipo under control, baadaye nitakupa vizuri sana habari zao.
My name is Jacob. Tunakuja hapa juu ya kupika Esperance de Tunis. Tutamupika golo tatu hapa Tanzania hapa Dar es Salaam muja Amani tutamupika hapa Esperance de Tunis.
Sawa sawa. Unaongeleaje hali ya hewa? Kwanza umetoka Kongo?
Na mimi nikalaka Zanzibar. Nalipa transport yangu jana juu ya kuya kufuata kabumbu hapa. Hapa Dar es Salaam hapa. Nakuya na watu vangu va mingi hapa. 5-0 bantu hapa unafika nabo. Tunaingia nabo sasa stadium hapa tupike Esperance de Tunis, tubebe hii victoire, tulule na Lubumbashi.
Sawa sawa. Leo mashabiki kutoka hapa Tanzania wamekuja kuisupport TP Mazembe. Una nini cha kuwaambia?
Naambia watu wote bakuye fasi, ro fasi, ro ikwe fasi moja juu kabumbu kale tutapika ya Esperance de Tunis, ashitabambia kitu pale, ashitabambia kitu.
Sawa sawa. Unajisikiaje kuwa moja kati ya miongoni mwa mashabiki ambao unaenda kushuhudia mchezo mkubwa leo wa African Football League?
Mshikie mzuri.
Vizuri sana.
Yes.
Sawa sawa. Ongea na Watanzania ambao wako nyumbani sasa hivi, ukiwa mchezo huu leo fursa ni bure kabisa, lakini ameshindwa kujitokeza kuja kutoa support kwa TP Mazembe.
Oui, ce que je suis en train de dire à tous les Congolais qui sont encore dans leur maison, à Dar es Salaam, Moïse Katumbi nous invite parce que le match est gratuit. Venez vraiment que nous puissions remplir les stades ici à Dar es Salaam afin que l'Espérance de Tunis puisse voir qu'ici, en Afrique noire, il y a une équipe et cette équipe, c'est Tout-Puissant Mazembe. Venez, l'entrée est gratuite.
Swali la kizushi, baada ya kucheza na huyu Esperance, ungetamani ukutane na nani kwenye African Football League? Kuna timu nyingi kama Simba, tunamuona Wydad Casablanca, tunamuona pia Al Ahly ya nchini Misri. Yupi ungependa kukutana naye?
Napenda kutana na Young Africa.
Young Africa.
Young Africa ni timu yangu ya kabambi hapa Dar es Salaam.
Hiyo sasa itakuwa kwenye klabu bingwa Afrika. Kwa nini Yanga?
Young Africa iko na watu wale bena pika kabumba mzuri sana hapa Dar es Salaam. Naipendaka sana tangu asubuhi, tangu mtoto wangu.
Unamwongeleaje Maxi Mpia Nzengeli?
Mchezo kabumbu wa kawaida.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?